Kasongo ameweza kuanikwa na Gachagua. Gachagua aliweza kufanya speech ambayo ilishangaza Wakenya wengi because alisema President William Samoei Ruto anafanyiwa massage na four women from the island, alafu ile ndege ambao ita cost 37 billion per day ndio alikuwa ametumia kwenda nayo kujivinjari. Nataka msikize venye KTN waliripoti. Mimi sitaki propaganda. Nataka kuwapatia facts ili muweze kuona who we are dealing with, the real Kasongo. Kasongo is here.
Juu ya maisha, huku mgomo ukihangaisha Wakenya na kufanya taifa kuwa la watu kutembea. Rais Ruto yuko nje ya nchi akitumia ndege za kifahari kutoka eneo moja hadi lingine. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, huku ndege hiyo ya kifahari ikilipiwa kwa takriban milioni 3.2 kwa kila saa, walipa ushuru watalipa zaidi ya nusu bilioni kwa safari za ndege za
Ati tax yetu itatumiwa half a billion. Hey. Half a billion ya president ya kutembea. Na munashinda hapa mkiuliza kwa nini hatupati subsidy ya mafuta. Mafuta hata inafaa kuuzwa 100 jamani. We should not agree this. Watu wa matatu walitusaliti, walitufanyia mbaya. Tunafaa kuwa on the street because kama president anatumia half a billion kwenda matembezi kujienjoy, ameenda kwa ndege ambayo iko na sauna. Imagine, that is the epitome of luxury. Ati sahi ako kwa sauna, ako na kadrink inaitwa mojito. Mojito tafan. Akimaliza hapo anapiga takira na vitu expensive expensive. Tunasema ukishiba, wacha kushinda hapo ukituonyesha iya machakula iko kwa mdomo. So Mr. President, kama umetosheka na kutuhudumia sisi kama Wakenya, just resign na uende zako. No one is forcing you to be in that particular office. What you are doing us is injustice. Let us listen more.
Rais Ruto wakati uchumi unazoroteka kwa maandamano dhidi ya bei ya mafuta.
Hakuna lolote ambalo linaweza kuondoa dhana ya kuwa Rais William Ruto anaishi maisha ya kifahari wakati nchi anayoiongoza inazidi kujipata kwenye njia panda kutokana na masaibu ya bei ya juu ya mafuta nchini. Huku Wakenya wakitembea kwenda kazini, Rais Ruto ameonekana akitumia ndege ya kifahari kwenye safari zake za nje ya nchi. Rais aliondoka nchini Jumamosi akielekea Baku nchini Azerbaijan, wakati ambapo washikadau kwenye sekta ya uchukuzi walitangaza maandamano kutokana na bei ya juu ya mafuta. Ndege hiyo ya kipekee
So president alichukua hii decision ya kwenda Azerbaijan kujivinjari, na tu sisi zote tunajua Azerbaijan ni nchi ambao tunajua ni ya asali na maziwa, yaani ni mahali watu wanaendanga tu kujienjoy. Ati alipata shughuli tu ghafla. Huyu jamaa anakutangatanga, hatawahi simama mahali. Kazi yake ni kuzurura, anatoka place moja akienda place ingine. I'm so so angry about this particular dude because what he is doing, that is not fine. That is not what presidents should do. Presidents should not do or behave in that particular whole manner. Huwa anatuchokesha, anatupima nini? Kitu ingine lazima hapa tuseme, because sasa hii ni time sasa ya kuambiana ukweli venye tu iko, without sugarcoating anything. Sisi wa Kenya tunapenda taifa yetu sana. Wakati tunaamua wacha twende maandamano tu bei ipunguzwe, hatuendi kuharibu, tunaenda kuteta because serikali imekosa kutusikiza. But ule ambaye anafaa kutusikiza anaona wacha niepuke hii ngori, anapanda ndege anaenda. Jana tukaambiwa na Gachagua venye kampuni ambayo inachimba mafuta pale Turkana ilikuwa inaitwa Tanoil. The biggest shareholder is Gulf Energy. Gulf Energy, the biggest shareholder in Gulf Energy ni William Samoei Ruto. Tusidanganyane. Siku hizi this is the process of companies.
I can own a company indirectly. Nafungua kampuni, hii kampuni inafungua kampuni ingine, hiyo kampuni ingine inafungua kampuni ingine, na hiyo ingine inafungua kampuni ingine. So ile kampuni ya mwisho huko sasa inanunua nini? Hii. But ukizifuata hivi kurudi nyuma, ndio unakuja una realize, God damn it. So this is the person who owns this particular thing. Hivyo ndivyo wanafanyanga. Anafungua kampuni kaa 20 ina chain. Hii inachukua hii, hii inachukua hii. That's how they operate. They operate their things.
Iliyosajiliwa kama T7BBJ2
Wacha tusikize this particular dude. Because
ilifika Nairobi kutoka London na kumpeleka Rais Baku ikitumia saa 7 na dakika 47 kutoka uwanja wa ndege wa JKIA hapa nchini, ambapo ilifika uwanja wa ndege wa Heydar Aliyev kule Baku saa 12 asubuhi. Kulingana na mtandao wa kufuatilia ndege wa Flight Radar 24, ndege hiyo imeondoka tena Baku Jumanne na kuelekea Kazakhstan, jiji kuu la nchi ya Astana. Ndege hii ikisajiliwa kuwa ya mtu binafsi, ambapo kodi yake ni kati ya dola 18,000 na dola 25,000, ikiwa ni kati ya shilingi milioni 2.3 na milioni 3.2. Safari yake ya kuelekea Baku ikiwa ni zaidi ya saa 7, ikisemekana kutumia zaidi ya shilingi milioni 25 kulingana na mtandao wa kodi za ndege globalcharter.com. Iwapo rais atarejea nchini Jumatano, Wakenya watagharamika zaidi ya nusu bilioni kwa saa 168 ambazo rais
Nusu bilioni. Okaha, Mr. President. Nusu bilioni. Half a billion. Hi, my guys. We are a jokers. Sisi tuna joke a lot as a country. We are jokers. Ikifikia to a certain extent, a president is using a half billion on a very, very useless trip. Because ungemuuliza, it was not a must for him to go. Angebaki hapa hiyo pesa, aache kugawanya gawanya, atumie hiyo pesa kuweka subsidy ya mafuta. We'll be in a better place, we'll be doing good as a country. But this particular dude, okahaha. Wakenya si tumechoka na wewe. Nataka usikize hapo, tumechoka na wewe. It is you. We do not want you again. Because, let me say this. I saw a video of Gachagua exposing the guy. So I'm going to check out that particular video. Ili muone venye Gachagua said about this, because inao ilikuwa tragedy. Hii ilikuwa mbaya. So let me show you. Hii kwanza ilinibamba. Ati Ruto is wasting 5 million on girls on an hourly jet that is so expensive with sauna. Hata msikize, let me gaslight you kidogo. It is very important, very important for your whole own health.
Energy To fleece the people of Kenya. And the issue is not even the taxes. The issue is not the transportation costs. The issue is the landed cost of fuel in Kenya. As we speak today, the landed cost of oil in matters petrol is 117 Kenya. When the country is burning, despite having been properly briefed that there are problems, and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet, I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna, and the massage parlor has 4 girls from Seychelles.
The island.
He is enjoying when Kenyans are struggling in air.
The government of William Ruto.
Umesikiza from Rigathi Gachagua. Four girls from the island of Seychelles. Yaani hii Kenya tunakuwa jokers. Tunatumia 5 million per hour. Yaani saa moja ikipita 5 million, saa ingine 5 million, saa ingine 5 million. Because chenye huanga ina happen, wacha ni explainie kidogo venye huanga ndege zina operate. Ndege huanga hazipumziki from one place to the other. So ndege huanga inalipwa per hour if you are leasing an airplane. Unajua nyinyi mmezoea safari kutoka Diani kwenda Kisumu, kutoka Kisumu kwenda sijui Lokichogio, wherever you want to go. But hapa the president is using and taking advantage of us. Aende akae 2 days, 3 days, 4 days, who knows? Hiyo ndege bado itajihesabu. Tunaweza lipa half a billion or a billion. Kenya is struggling because of bad and poor leadership.